Mambo ni vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu, nikimaanisha ubofya hiyo alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Lakini ukumbuke ya kwamba upo na mie mtangazaji wako Miss Kidzei. Miss Kidzei kama mie bwana, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea yale maudambu udamu ama zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Hivyo basi leo nataka nikuletea update inahusiana na msanii ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Diamond ni msanii kutoka hapa Tanzania, lakini pia msanii huyu ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana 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 kuliko msanii mwingine yeyote hapa Tanzania. Lakini msanii huyu bwana ni msanii ambaye ana mambo mengi mengi sana. Lakini msanii huyu bwana ni msanii ambaye pia ana mafanikio makubwa, lakini pia ni msanii ambaye amejitahidi kuwapushi baadhi ya wasanii wenzake ambao hadi hivi leo tunaona baadhi ya wasanii wametoka kwa ajili ya Diamond. Hivyo basi Diamond leo amekuja na nini? Diamond leo amekuja kuzungumza kuhusiana na yule mzazi mwenza ama yule kipenzi chake ambaye kwa sasa hivi anasema ni kipenzi ambacho kipo moyoni mwake, japokuwa kwa sasa hivi haipo naye, lakini bado katika moyo wake jina la mwanadada huyu haliwezi kufutika kwa sababu ni baby mama yake ambaye alikuwa anampenda sana na bado anaendelea kumpenda, kwa sababu siku zote unaambiwa kipenda roho hula nyama mbichi. Hivyo hata kama mtu akukere vipi, hata mkwaruzane vipi, basi upendo hubaki pale pale. Hivyo basi upendo huo ni wa mwanadada Tanasha Donna, na mwanadada Tanasha Donna bwana, tunajua sasa hivi ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana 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 katika tasnia yake hii na yeye ya muziki, na tumeona hapa juzi kati aliweza kufanya bonge moja la party kule pande za Kenya, ambayo party hiyo ilikuwa inajulikana kama All White Party, ambayo iliweza kuwakusanya baadhi ya wasanii wengi sana wakiwamo kule Kenya ambao ni wasanii wakubwa sana. Lakini pia Diamond anaendelea kusema ya kwamba hajiamini kwa kitendo hicho cha Tanasha kukusanya baadhi ya wasanii, lakini licha ya wasanii lakini na mashabiki kibao. Yani Diamond hakutarajia kwamba Tanasha ni ana mashabiki wengi kuliko kitu kingine chochote, kuliko vile alivyofikiria yeye. Kwa hiyo kitendo hicho cha Tanasha kukusanya baadhi ya wasanii na baadhi ya mashabiki wengi ambao wanamkubali Tanasha, Diamond kitendo hicho kilimshtusha sana, kwa sababu hakutarajia wala hakuamini kama Tanasha ni msanii ambaye anakubalika sana katika kipande kile cha Kenya na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana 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 katika pande zile za Kenya. Hivyo basi kama alivyosema Diamond ya kwamba yeye kama yeye hakuamini ya kwamba Tanasha ni mwanadada ambaye ama ni msanii ambaye ana mashabiki wengi sana sana sana, na hakuamini kama Tanasha angeweza kufanya show kubwa vile vile na watu pia wangeweza kujazana pale katika pati yake ile, lakini pia hakuamini kama angeweza kukusanya baadhi ya wasanii wakubwa kama Otile Brown, kama Masauti, kama yule msanii ambaye anajulikana kwa jina la Bahati. Hivyo basi Diamond kitendo hicho kiliweza kumshtusha sana, kwa sababu yeye kama yeye hakuamini kama Tanasha katika pati yake ile ya All White Party angefanya vitu vizuri hivyo, lakini pia angeweza kukusanya baadhi ya wasanii wakubwa kama hao niliowataja. Lakini pia kitendo cha kukusanya mashabiki wengi hivyo si kitu kidogo jamani, kwa sababu siku zote kazi ya mtu bwana, mtu anapofanya kitu kizuri lazima apewe hongera zake, na mwanadada wetu tunamwona ameweza kufanya vizuri kwa kile kitendo tu cha kukusanya baadhi ya mashabiki wengi. Diamond ameweza kumpongeza sana, na ni kitu ambacho hakuamini kama angeweza kufanya hivyo, kwa sababu ni muda mfupi sana ameingia katika tasnia hii, lakini anaonekana ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana sana sana, watu wanamkubali kweli. So basi kama alivyoeleza Diamond ama kama alivyosema Diamond, kutokana na show kubwa ile ambayo mwanadada Tanasha Donna aliweza kuifanya ni kutokana na ile party ambayo yeye kama yeye aliamua kufanya party kubwa sana kule Kenya, lakini party hiyo bwana iliweza kukusanya baadhi ya wasanii wakubwa na mashabiki wengi, na kitendo hicho bwana Diamond kusema ukweli ameweza kukiri wazi kabisa juu ya mwanadada Tanasha Donna kupendwa sana na mashabiki wengi, na kama alivyokiri bwana, kusema la ukweli mwanadada au kusema ukweli mwanadada huyu kwa sasa hivi anaonekana ni mwanadada ambaye amekonga mioyo ya watu wengi sana, na kitendo hicho Hata Diamond kwake imekuwa kama vile ni mshangao kwake, kwa sababu hakuamini ni kwa muda huu kweli mwanadada Tanasha anapendwa na watu wengi hivi na ameweza kusanya baadhi ya mashabiki wengi hivi. Kitendo hichi bwana kiliweza kumfanya Diamond awe mdomo wazi sana, kwa sababu hakuamini kama mwanadada Tanasha kweli ni msanii ambaye anapendwa na washabiki wengi sana kama hivyo ilivyotokea juzi katika pati hiyo. So basi kama tulivyoona ya kwamba show ya mwanadada Tanasha bwana ilikuwa ni bonge moja la pati ambayo iliweza kukusanya baadhi ya mashabiki wengi, wasanii wengi, lakini pia kusema la ukweli Diamond ni kama vile aliona haya kidogo, kwa sababu yeye kama yeye hakutarajia kama show ile itakuwa kubwa jamani kama hivyo, na mwisho wa siku akajikuta ameangukia pua kwa sababu hakuamini kama ni kweli mwanadada Tanasha angeweza kukusanya watu wengi vile, nikimaanisha mashabiki ni wengi, wasanii walikuwa ni wakubwa alafu ni wengi. Lakini pia licha ya kwamba wabongo wenyewe wanasemaga show bila Diamond haiendi au mapati bila Diamond haiendi, lakini kusema la kweli kwa mwanadada Tanasha kule Kenya show yake ilikuwa kubwa sana na Diamond hakuwepo, na kitendo hicho bwana kilimfanya Diamond ajionee haya kidogo, kwa sababu show ile ilikuwa ni kubwa, party ile ilikuwa ni kubwa, aliweza kuperform pale, mashabiki wake walipenda, mashabiki walikuwa ni wengi, lakini pia wasanii wenzake walikuwa ni wengi sana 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 kule Kenya. Hivyo basi kama alivyofanya Diamond, alihisi ni kitu sahihi kwake kufanya, lakini pia ni kweli Diamond amefanya kitu sahihi kwa sababu siku zote unaambiwa mtu panapo ukweli basi mpe ukweli wake, mtu anapofanya vizuri basi mpe hongera zake, lakini pia mtu anapofanya vibaya basi mrekebishe ama mkosoe, ili kesho na kesho kutwa aweze kujirekebisha kutokana na kitu alichokifanya, ili kesho na kesho kutwa aweze kufanya vizuri. Basi Diamond ameweza kufanya vitu ambavyo ni sahihi kwa ajili ya kumpongeza Tanasha Donna kutokana na ile pati kubwa ambayo mwanadada Tanasha aliweza kufanya kule Mombasa na kule Kenya. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu ni mwanadada ambaye aliweza kufanya baadhi ya wasanii wakubwa sana kule Mombasa, kule Kenya, lakini pia ni mwanadada ambaye aliweza kukusanya baadhi ya mashabiki wake wakubwa na mashabiki wengi sana kule Kenya. Tukumbuke wasanii waliokuwepo pale walikuwepo wakina Otile Brown, Bahati, walikuwepo yule msanii Masauti na baadhi ya wasanii wengi wengi sana wakubwa. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na hizo update hizo ambazo mie Miss KDZ nimeweza kukupatia hapo? Unachotakiwa hapo ni kudrop comment yako hapo, toa maoni yako hapo. Ni kitu gani kwako ambacho unahisi kipo sahihi ama hakipo sahihi kutokana na vitu hivyo ambavyo mie nimekuletea hapo. Na pia usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide.